Go.
Ah, I'm sorry. I'm sorry.
Nimesema achana na mimi.
I'm sorry.
Don't dare touch me, please.
Please, I'm sorry.
Nimesema usinishike.
No, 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 no,
Cheki bro, nikwambie.
Until I heal ndo tutaongelea hii story.
no, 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 don't leave me.
Just let me go. Until I heal ndo tutaongelea hii story.
No, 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 no.
Nimesema achana na mimi.
Eh bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kawaida tunaenda kufanya ile show yetu ya couple loyalty test. Nakwambia nimefika chuo fulani najulikana kama University of Nairobi. So nadai kufika pale, nasikia kuna wanafunzi fulani wana date, hadi nisikia kama wanapendana ama ni kudanganyana. Anyway, let's go. Yo bro. Excuse kidogo tu. Niaje bro?
It is.
Niaje mrembo? Okay, mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Wewe unajulikanaje mwanadada?
Naitwa Cruzy.
Unajulikana kama Cruzy.
Mhm.
Niaje bro? Wewe unajulikanaje?
Yeah, Italian.
Naitwa Leon.
Yeah,
Nyinyi ni macouples ama nyinyi ni mabeshte?
couples.
Couple.
Nyinyi macouples.
Mhm.
Like umedate for long?
One year.
Sure.
Bro, like umedate na huyu manzi for one good year bro.
Sure, yeah.
Ay bro, mbona kaa mjanja, eh?
Ah,
Yaani exactly one year, hata hakuna mwezi, masiku hivi.
One year.
One year.
Yeah.
so unajua ukidate msee, unamwelewa, unamunderstand na pia anajua kuweka hiyo record ya miaka venye mmemove on, si ndio?
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah.
So like leo tuseme ilikuwa anniversary yenu ama?
Yeah, tulikuwa tumetoka out kidogo.
Uh-huh.
Juu nilikuwa kwa my mom kiasi and he had missed me a lot.
Uh-huh. Eh, hiyo ni sawa. Like sasa kwa mapenzi yenu umekuwa na changamoto gani?
Unajua obviously lazima kuna ile kubishana kidogo, but kila kitu imekuwa tu sawa.
Mhm. Mhm.
He's understanding.
Mhm.
Yeah, nampenda tu.
Eh, bro, kwa mapenzi wewe umekuwa na changamoto gani?
For real, unajua kuna issues zingine sometimes kuna drama zinatokea kidogo kidogo, lakini unazihandle like a man.
Mhm.
Nugget.
Mhm.
Pata maybe demu ako moody ama hujambamba kidogo amejam, maybe na vitu zingine maybe you get na mwanaume unajua kuna venye maybe hujabamba huyo dem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Like wewe unakuanga moody vibaya sana, akikukosea kidogo hivi unaboeka, unaweza mchapa hadi.
Yeah, mi hujam. Yeah, mi hujam haraka.
Ushijaribu kumchapa?
But mi humkasirikia na namtokea.
Wewe unaboeka tu hivi.
Yeah.
Eh, lakini bro, ni sawa mazee. Lakini uliangukia mali safi bro mazee.
Yeah, ni mipango tu ya Mungu. Unajua Mungu ndio hupeana kitu safi. Mi I'm okay with my girl.
Uko fiti kabisa.
Yeah, mi napenda bi wangu sana.
Lakini nikuulize mwanadada, wewe uko loyal kwa jamaa ama uko loyal vibaya sana?
Yeah, mi niko loyal kabisa.
Eh, nasikianga huku makampo vile nimekuja hapa UoN nasikia unagonga leo moja, kesho kuna mwingine, ama nyinyi mko different?
Mi niko different.
Mhm.
Yeah, najua niko different juu namtrust.
Mhm.
Yeah, my trust, nimemwekea trust sana.
Hey bro, hiyo ni fiti mazee wewe.
Kweli.
Demu anakupenda yake yote yani.
So unajua akiamua kupenda amependa na akiamua kukupea haki yake anakupea tu hivyo, yeah.
Lakini nikuulize wewe ni mloyal?
Mm, yeah.
Bro, mbona unaongea kama unajishuku bana? Eh?
Ah, yeah, loyal.
Hmm?
Yeah, kabisa, yeah.
Wewe ni mloyal vibaya sana. Lakini nikuulize mwanadada, simu una share ama kila mtu anatumia simu yake?
Okay. Tuna kila mtu anatumia yake obviously.
Kila mtu anatumia simu yake.
Mhm.
Lakini nikuulize bro, wewe simu yako unashareanga na manzi yako ama vile amesema ndio ndivyo hivyo sasa?
Ah, kila mtu yake jo, unajua ukishare na dem kuna ukitaka kukua kwa avoid story mingi unafaa kukua na simu yako kivyako na yako na yake kivyake.
Hmm.
Mm.
Eh, lakini kama mnapendana mbona msishare simu?
Okay, mi nakwanga free sometimes, wanampea yangu, ana check things out. Juu mi najua I'm faithful, I'm loyal, so mi humpea check things out.
Bro, unasikia yeye ako loyal. Meaning wazee na amesemaje hivyo?
Yeah, sure. Si ati nakataa kumpea simu, though simu yangu inakwanga, anajua inakwanga na maybe vitu za chuo na stuff zingine, so for real.
Mhm. Mm.
Yeye mwenyewe ndio hajai kuwa na hiyo interest kuchukua, lakini mie was, unajua?
Nakuelewa bro.
Yeah.
Like leo nimekuja mnifanyie favor moja bro.
Aha.
Sijui kama mnaweza kaa willing, unaonaje? Hata sija mention ni favor gani.
Sawa.
Wewe umeitikia favor na ukasema sawa vipi unajua?
Nataka nifanye in form of a surprise, eh?
Yeah.
Eh?
Tukubali, si umekubaliwa ni loyal.
Siko loyal bro.
Oh, yeah.
Ndio.
Yeah, true.
Eh. So like kuna phone yako hapa?
Mhm.
Yeah, yeah. Mhm. Yeah, niko nayo.
Uko nayo?
Mm.
Na wewe bro kuna simu yako?
Mm. Oh yeah. Mm, yeah.
Bro nakaa mjanja.
So nataka tu mu exchange simu, yani mswap, umpe yako na yako upe yako pale, tuangalie kila kitu, WhatsApp messages, Instagram, tuone kama kuna mtu anachiti mwingine kwa mapenzi. Unaonaje bro?
Sawa.
I
Eh, mrembo ako willing bro kukuliko, uko sawa.
Yeah, mi juu
Ah, shatoa yake bro. Like wewe unaonaje bro?
mm.
Acha kwanza niingie hapo katikati bana. So like unaonaje bro, tukiangalia simu yako tuone kama kila kitu kiko safi.
Okay. Mbona mwangalia simu yangu by the way?
Unajua sisi nyinyi ni macouple. Sasa tunadai ku test loyalty among you. Tuone kama nyinyi wote ni faithful ama kuna mwingine ana cheat mwingine kwa mapenzi, si ndio?
Babe, I trust you, please.
Wait, I trust you, babe.
Kubali tu.
But you know, it's
Shika. Hand over your phone.
wow. Wait, babe. I'm gonna take it.
Bro, like mbona hutaki kutoa simu yako ama umesahau mahali?
I feel like I charge yake niki kama imekwisha inaisha, but
Hatutaitumia sana, yani tunapitia tu messages, Instagram na WhatsApp peke yake na calls. Si kitu mingi.
babe,
Naomba umpe yake pia. So like nataka tuanze na yako. Ladies first, si ndio?
Yeah.
So tutaanza WhatsApp messages na Instagram. Tuangalie kama kuna mtu anadanganya mwingine kwa mapenzi au sio?
Sawa.
Sasa naomba tuanze na yake, tufungulie hii.
Our password.
Ah, unaijua?
Eka
Ah, nataka tuanze na yako bro. Au kumbe unajua password yake hadi? Ah, hiyo ni sawa.
I know, imesahau kidogo.
Umesahau kidogo.
Mm.
Tufungulie. Sawa, iko fiti. So like nataka tuingie, nataka usonge karibu tuangalie sisi wote kwa pamoja ndo tusipate vitu mbaya. Bro, mimi ndo na operate. Eh, umeanza kufinya finya mbio. Lakini nikuulize before kwanza tuangalie. Umesave aje huyu jamaa wako?
You say babe.
Umemsave babe.
Yeah.
Bro, wazo umeseviwa jina tamu aje?
Sure, juu ni mpenzi ya napenda ki yeah, that's all.
Eh? Una feel fiti sana.
Yeah, mi niko proud na yeye.
Acha sasa tuendelee, tuanze kuangalia moja kwa moja.
Nini?
Tuanze na messages ama WhatsApp?
Okay, tuanze na obvious. Tuanze na message.
Tuanze na messages.
Yeah.
Acha tuangalie hapa.
Babe, nikipata
Usijali.
Hakuna kitu mbaya, sio?
Mm-hmm.
Bro, mbona una mdoubt ama?
unajua kuna vitu zingine hukujanga tu, shetani is real, devil is real by the way. Kuna vitu zingine hukuja na huwezi notice.
Lakini since amesema yako fiti.
So we can tuangalie.
Acha tuangalie, acha tuangalie.
No one's perfect.
Tuangalie, yeah, tuangalie.
No one's perfect.
Yeah.
Bro, yako perfect, yani kuna vile amesema yako fit, yako mloyal, so hakuna kitu maybe.
Yeah, sure.
Anyway, tuangalie. No, kuna mtu fulani umesave John Cena. John Cena ni nani?
Wewe ni my bro. I have my bro anaitwa John.
That is a brother. Unajua oh, anaitwa John sasa ukaongeza hilo jina lingine John Cena.
Yeah, you have to be proud of your brother. Kuna ile jokes mnakuanga naye. So kuna vile you always take my brother namjua. Yeah.
Oh, like unajua brother yake mwenye anajulikana kama John Cena ama kuna vile
Babe, I know your bro.
Babe, don't you know my bro? Yeah.
unamjua?
Ni John, but so why is Cena again?
Kweli kuna shida.
Si sasa ni jina la brother yake na ameongeza utamu bana.
Yeah.
Brother yako ni John.
Ama tu confirm messages.
Siwezi mwita tu John.
Ama tu confirm kwa messages ndio tuone kama iko fit.
Yeah, confirm, confirm.
Hi sis. Hi to bloody. Nitumie credo ya 200. Alikuwa na request credo. Like brother yako unamtumianga credo.
Okay.
Yeah.
Ulimtumianga finally ama kuliendaje?
Hata I needed to ask for my dad juu hiyo saa nilikuwa nimeshasotewa, so and then nikamtumia.
Oh, good.
Sure. Okay, hapo nimepotewa.
Mwingine hapa ni Miriam. Miriam ni demo obviously. Dad, iko fiti. Brayo actor NJ. Brayo ni nani?
Beshte tu.
Nikisikia jina kama Brayo mazina, eh?
Kwanza Kevo Brayo hizo vitu ni hizo vitu sitakangi Brayo Kevo sijui hapa.
Naanza kushuku bana. Eh? Utakange mchezo. Hebu tuangalie message. Hello bestie. Kesho utakuja acting. Like mna acting pamoja?
Yeah.
Like wewe ni actress ama?
Aliona potential, tulikuwa tulipata naye shule, so akaniambia nianze kuact naye. Juu mi napenda acting nikakubali. Yeah.
Mimi naona hapo iko fit. Tuingie kwa messages bro. Ama oh, si umekuwa satisfied hakuna kitu mbaya.
Yeah, I'm okay there.
Tuingie kwa WhatsApp messages. Eh bro, siku hizi mademu napenda kupini watu bana. Hapa nimeona umempini kama babe.
Na kuongeza emoji ya mapenzi hapa.
Mhm.
Mm.
Na hii ni ya kudrip, hii maji inaitwangaje? Kama hii emoji ya sijui ni maji, kudrip.
Yeah.
Bro, ni kama kwa hiyo game uko fiti.
Yeah, obvious.
Unajiamini bro.
Sana sana.
Anyway, tuendelee kuangalia hapa. Napenda kuongea na John Cena. Huyu brother yako ako high school ama ako campus?
Ako high school.
Oh.
My younger bro.
Bro, hapa naona iko fiti. Tuangalie kwenda chini kidogo, si ndio? Kuna mtu fulani amesave kama Newton. Newton ni nani?
Alikuwa nani, kuna job I wanted and then akani help, nikaenda hata training, kuna training tulienda and I got a lot, so ni kama tu beshte.
Oh, like unajua hiyo Newton ama?
Ah, huyo sikuwa namjua.
Huko namjua.
Ati ni kama nani?
Amjui totally, yeah.
Hamjui.
Ati ni hebu ni kama nani babe?
Ni beshte tu, ni beshte yangu.
Mbona hujai introduce kwa msee?
Mbona hujai muintroduce?
But si unajua this week siko huku around. I told you siko huku around, nilikuwa kwa my mom. And ndo tukapata naye msee akaniambia kuhusu job, juu I desperately need, juu still niko shule and there's some things I need as a girl.
Lazima uhustle.
Yeah, side hustle, ni lazima.
That's true. Like huyu jamaa sometimes aproviding ama.
Ah, sivyo.
Anajaribu.
Yeah.
Bro, like unajaribu eh?
Yeah.
Ah, hiyo ni fiti. Hebu tu confirm hiyo message ya Newton kwanza. Design umesema juu ya nini? Oh, umemtumia CV. Make sure you avail yourself by Monday at 9:35 AM. Karibu nishtuke PM. Siko nimeona poa. Like PM ingekuwa imengeleta noma, si ndio?
Aish, eh.
Naona bro hapa iko fiti. Hebu tuangalie kwa status. Labda anaekanga mtu ana hide nini hapa, si ndio?
Mm.
Hapa, Except kuna mtu ameficha hapa. Hebu niangalie ni nani. Oh, ni budake. Nilikuwa nimesema ni wewe bro.
Hata my mom. My mom pia.
By the way umehide wawili. I was like, bro mbona naficha like unaweza pata ameposti be mwingine na kudanganya.
Mm.
Aizi.
Ah, hapana. Ndio nimekuja kurealize kumbe hata nashukuru juu.
Hapa.
Nimerealize kuna kitu moja nimenotice mapema.
Huko unajua kama nafichanga hizo vitu ama kitu gani?
Najua kuna vitu zingine sija kuchukua simu yake si ile kawaida. Na maybe inaweza, yeah, nimeget bei wangu.
So at least umepata. Unaonaje hiyo sorry? Jamaa alikuwa anakushuku chini ya maji. Anyway, Hebu tuangalie hapa kuna penye mnapenda kuficha chats hapa juu kwa WhatsApp.
Yeah.
Hebu nifungulie hapo. Nikae password. Hakuna kitu umeficha. Mbona mnapenda kuweka password hapa juu na amfichangi vitu huko?
Yani naonanga tu inakwanga
Ama ulikuwa unaficha some other time kitambo chini ya maji?
ai zi ni vile tu nimezoea, unajua kuna vile unaweza tuzoea kuweka password. Yeah.
Mhm.
Bro, manzi yako ako loyal manzi.
I thank God.
Eh?
Yeah, mi nashukuru Mungu.
Ni mtu mwenye achie tu bro.
Ah, babe.
Ni mali safi lakini hakuna competition bro.
I thank God for everything. Babe, me love you, you know.
I love it.
Wewe endelea sasa kukaa tu mloyal hivyo. Bro, naomba ushike simu yake sasa tuangalie simu yako hapa.
Yeah.
So, unajua password yake? Mbona mwambiani ma password?
Eh, eka mom.
Mm?
Eka mom.
Okay.
Yeah.
Si unapenda mamako nini bro?
Mama, mama, mama. Yeah, I love my mama.
Hadi ukaamua kuandika tu password ma.
Yeah, yes, nimemuita tu mama.
Oh. Hey, iko fiti sana.
Umeweka mama.
Imefunguka.
Mhm.
So hapa bro, nataka tuanzie messages.
So true, open hello.
Before tufungue bro, like nataka kujua umesave nani.
Nime
Yaani umemsave ka nani?
my baby.
Your baby. Hivyo ndo umesave.
Yeah.
Hivyo ndo amekusave.
Mm-hmm.
Okay, tuangalie hapa. Amjai chat offline. Naona kuna mtu fulani anajulikana kama Debra. Debra ni nani bro?
Debra. Debra ni beshte.
Oh, ni best. Tu confirm hii message. Hello dear, hello too. Niokolee na 200. Leo niko chini, nitakutumia kesho jioni. Sir, thanks. Ni best yako? Anyway, sijaona kitu mbaya hapo.
Yeah, ni beshte.
Na umeanza kushtuka shtuka aje like, eh?
Yeah, hata mimi niko sawa. I'm like,
Ama umeshtuka anatumianga watu pesa chini ya maji without letting you know.
yeah, obviously. Mm-hmm.
As in utakangi akitumia mtu pesa ni.
Sivyo, but still kutumia tumia watu pesa si poa babe. Mm-hmm.
Bro, mbona umwambiangi kama unatumianga watu pesa eh?
Sometimes huwezi kunafanya transaction, every transaction naambia che baby wako, yeah, nimetumia huyo, but sometimes kama mtu amekuomba urgently, so namsave tu before amwambie.
By the way.
Yeah.
Tuingie WhatsApp bro. Umesema umemsave kama my baby. Bro, huyu umesave kama sweet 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 what? Hebu soma hili jina.
Sweetwater.
Sweet water. Hiyo inamaanisha aje bro? Like sweet water ni nani?
Yeah, ni dem fulani anaitwa Sweetwater.
Like amesave them sweet water.
Babe, really?
Hmm?
Abu angalia messages, please.
Hmm? Hello honey, I missed you. I miss you too baby. Like bro, ni best yako ama?
Speak out.
Bro like, jibonge tu bro.
Unaongeleshwa, talk.
Who is this umesave? Ai, sweet water bro. Ngoja, unachukua simu na tujamaliza bro.
No, naona mnaniingia sana.
Babe, Sweetwater ni nani?
Sasa unachukua simu hatujamaliza bro. Sweet water ni nani? Hebu jieleze basi.
Ni beshte.
Beshte na unamwita honey?
Surely bro.
Seriously?
Huh?
Mmekuwa mkionana for how long? Okay, mmekuwa mabeshte for how long?
Eh.
Ah,
Bro, unadanganya manzi mrembo hivi bro. Yenyewe.
babe.
Abu kiasi, back off kiasi.
No.
Umejuana for how long? Hiyo tu ni swali yenye nimeuliza.
Ni 2 weeks back.
2 weeks back. Beshte yako unamwita honey?
Ah, yeah.
Amemsave sweet water.
I'm sorry.
Sorry. Na nimekuwa loyal kwako for all this long. One good year.
Yeah, I'm sorry.
Just let me go.
Hey, come on.
Bro, like unajua, hebu songa karibu hivi bro. Like unamcheat, sema tu kweli bro.
Sikucheat, babe. Please, hold on. Baby, please, come on.
Bro, bro, ngoja nikuulize.
Don't touch me. Don't touch me. Just say the truth.
Bro, wallahi, eh.
Ni nani kwako? Nimekuwa loyal for all this long. Any guy mwenye anakam my way nimekuwa nikimpush juu I always believe that I trust you a lot.
Me too, I believe on you. And I love you too.
Lakini si bro unamcheat bro.
No, baby, listen. Umenipata in action. Yeah.
Hata kama, how do I know?
Come on, come on, come on.
How do I know? Ungekuwa ushaniambia.
I'm sorry.
Sorry. Sorry.
I'm sorry, baby.
Sasa like bro nikuulize, unadai kuconfess ama sorry, sorry yenye unasema ni ya nini bro?
I'd confess to testify. I'm sorry because
So like acha kwanza nikuulize, umekuwa ukimcheat huyo dem? As in umekuwa ukicheat huyo manzi wako sasa.
sija cheat though. I don't know even what to say. You know? Sasa sijui.
Jibonge tu bro, anaweza kuelewa bro. Unaona dem ni mpole bana, eh? Na unamcheat bro. Hmm?
Will you understand me?
Yeah, I understand you. Speak up.
Like umemcheat for how long bro?
Sikuwa na kucheat, but imeni happenia tu like some, let me say 3 weeks back.
Umemcheat na huyu manzi for 3 weeks.
Sijamcheat,
Okay, umeengage na huyu dem mwingine for 3 weeks.
yeah, for 3 weeks.
Mhm. Mm.
3 weeks, baby. Please understand me, 3 weeks. Na tumepatana tu in
Bro unakaa mjanja.
The reason why nini sijakupea?
Hmm?
What?
Mhm.
Kama ni mapenzi mimi nimekupenda. I've always been there for you. Nimekuunderstand, nimekuelewa. In your difficult times nimekusupport. For real, you know, okay, it's sawa.
Bro like sasa mbona unachezea like for real bro. How now bro?
come on.
Just let me go.
Ah, I'm sorry. I'm sorry.
Nimesema achana na mimi.
I'm sorry.
Don't dare touch me, please.
Please, I'm sorry.
Nimesema usinishike.
Bro,
Sorry.
bro unachezea eish. Bro mbona unafanyia huyu dem hivyo?
Babe.
Sorry.
Nikuulize mwanadada, ushimdanganya since ever?
No day. Nimekuwa nikimwambia everything that I do. Hata that huyu beshte yangu anaitwa Newton, nilimwambia babe mimi nasaka side hustle na niko kwa my mom for some time being. But that's why tulikuwa tumekuja at least nimwambie, hata I was planning kumwambia vile job inaenda, everything, nimwambie vile tutakuwa tunasapotiana in life. No. This changes everything.
Bro. Okay. Hold on.
Usinishike please.
Ah, hold on. Give me time to explain.
Okay, usinishike basi. Explain.
Give me time to explain.
Explain.
I'm sorry for everything I did to you. You understand? I'm sorry. Yeah, I know nimekufanyia wrong, but I'm sorry. You get?
Bro, like nikuulize, nini ilikufanya hadi ukaamua kucheat manzi wako?
I don't know. Shit.
Hmm?
Ai, ni dem tu unapata kwa group, maybe unapata kwa group. Alafu ni yeah, ni kwa group alijitokelezea tu hivyo.
So ulipata ule mwingine kwa group.
Alafu kitu imedevelop within some few weeks, but baby, I'm deeply sorry, please. You want me to kneel?
Okay, huyo dem.
Unataka come on.
Okay, huyo dem. Ni nini yako nayo kenye sina?
Yenye
Ni nini?
Sijui hata ni explain aje babe, but
Yeah, ni nini yako na kenye sina? Okay, sijakupenda kutosha.
nimependa.
Okay, you can tell me, I can let you go still.
Lakini nikuulize kwa mapenzi sasa, kwa mapenzi yenu kuna vile unamrestrict maybe kufanya mapenzi vitu kama hizo?
No, don't say that.
No.
You do everything.
Yeah.
Bro, tena unaenda kusaka nini nje bro? Hmm?
Okay, baby, I'm sorry. Please, come on. I'm sorry. Come on. Hold on. Don't push me, baby.
Let me go.
Don't push me like, please.
Nimesema achana na mimi. Just, unajua,
Haita happen tena. Haitawahi happen tena.
nilikuwa nimeplan I want to have a family with you. Nimekuwa nikisema you're very loyal. Hata nikaongea na my mom about you.
Eish, bro. Lakini si unge confess before tuanze hii kitu kwa ulikuwa unajua una cheat bro. Hmm?
Na nyinyi mbona bro mmefikiria kunifanyia hivyo lakini?
Ungeniambia alien.
Ah, mimi sina ubaya unajua. Mimi nimekuja tunasafisha ma streets. Tunaona kama kuna mtu anadanganya kwa mapenzi. Hmm? Ama nimekosa mwanadada?
By the way, thank you. Umenifanya something that I didn't know.
Ai, bro, for real hamjanifanyia poa jo.
Alafu bro, mbona unadai ku Hmm?
Hamjanifanyia fiti.
Lakini unajua bro, kama singekuja hapa hivi, huyu manzi angejua kama unamcheat na bado ungeendelea labda kumcheat, si ndio?
Yeah, maybe. Hata tukua married.
Baby, I promise I'm going to change. I'm going to be better than I was before.
You told me the same.
No. Ni
Uliniambia uko loyal. I trusted you.
yeah, sure, I am. Yeah. Ni kitu tu yani we are not perfect.
Umekuwa ukiona any guy that comes my way, nimekuwa tu nikimpush. Do you what? Because I love you and I care for you. Na sitaki any scandal in a relationship.
Baby, I don't want to lose you, please. Come on. I don't want to lose you, baby. Hold on. Please, hold on. Listen to me. You want me to kneel down so that you can understand me? Ah? You want me to kneel down, baby? Come on.
Please.
Come on.
Story ya kunil, hata unaweza kneel the whole day na kuna umanishi.
Ah, namaanisha, I mean it. Please, forgive
Songa songa hivyo msiumie.
Just tell me.
me, please.
Just tell me.
Forgive me. Okay. Haito happen tena. You understand?
Bro, like acha kwanza nikuulize mimi. Like tangu anze kumcheat ude mwingine, ushifanya na ude mwingine nini kwa mapenzi? Kaa tu open bro.
No.
Hujaifanya kitu na yeye. Unaweza leta hiyo simu tuendelee kusoma messages. Kama hujaifanya kitu na yeye.
Nimesema leta.
Niendelee kusoma bro, ama uta confess mwenyewe? Ushifanya nini na yeye kwa mapenzi?
Once.
Hmm? Bro, jibonge tu, juu obviously tutasoma. Na ukikataa tusiposoma, obviously demu yako hatakuelewa bro. Lazima mtakosana.
Once.
I was drunk. Yeah, I was drunk and
Acha tusome juu.
Nisema.
Acha nisome. Sorry for everything. I won't let you down next time. Nitakuja on time. Thanks baby. Acha nikuje Friday nitokee Monday.
Like huyo sasa tuseme ni demu yako anakujanga mnalala bila kufanya kitu yoyote bro.
Hajai kuja kwangu.
Text inasema aje bro? Ama mimi ndo sijui kusoma. Hebu confirm.
Babe, mmekuwa mkilala na huyu dem?
Bro. Like bro, unakula demu mwingine na uko na manzi bro.
Once. Okay.
Hmm?
I promise me you are going to understand me better and you're going to forgive me.
Kama uta confess bro, at least ndo naweza kuelewa,
Yeah, and
Okay, ongea,
lakini ukificha vitu zingine itakuwa poa.
I testify, please.
ongea.
Yeah, alikuja keja.
Ilikuwa siku gani bro?
Ilikuwa on Friday.
Mhm.
Half day. At that time ilikuwa nimeenda kwa mom.
Yeah, the Friday kwanza ni hiyo siku nilikuwa nimeenda kwa my mom.
Yeah. Then kupata nimekunywa pombe, therefore nikajipata yani I'm doing something wrong. Hata nili regret what I did. After
Like kitu gani bro? Mlifanya kitu gani? Kaa tu open for once bro. Acha kuficha ficha vitu to save time pia. Ama ni aje? Mlifanya nini exactly?
I thought ni kama beshte alikuja kama okay guy, hapo ni I'm sorry gosh.
Sema tu kitu ulifanya bro. At least mtu anaweza kuelewa. Kaa tu open for once bro. Mlifanya nini na udem?
I don't want to mention, bro.
Like unaona kanyagia story ama mention tujue maybe alifanya nini.
Aseme.
Maybe ulikuwa unamhug tu na huyo afikirie vitu zingine.
Sema.
I was drunk. I can't even remember.
Si umesema huwezi mention. Bro, mbona unajifunga bro? Kaa tu open for once. Unajua mtu anakuanga open anasema kitu for once inakuanga poa kuliko tuanze kurudia statements.
Mlifanya nini na huyo dem? Mlala naye ya? Okay, before nitaje things zenye ziko kwa my mind, just say kenye mlifanya na huyo dem.
Come on, come down.
Si useme tu for once bro. Like unajua ukiendelea kuficha vitu bado utaendelea like kana jam. Si useme tu for once bro. Tafadhali tumalize hii kitu.
Bro, nita hurt babe, please.
Si ushamhurt kama ni kumhurt ama ni aje?
Naomba
Yeah, by the way,
Kaa tu
si
kitambo, kitambo.
open. Sikia bro, let me advise you for free. Ushamuhurt already. Juu amejua unamcheat. So like unafaa confess ushaifanya nini na ude mwingine in that uone kama anaweza kusamea ama anaweza.
wait.
Si unaona?
Okay, when hiyo day nilikuwa drunk. Hii happened tumefanya tu
Mhm. Ume?
tumelala na huyo dem.
Hey.
Kulala and kulala tu. You know, kuna difference ya kulala. Say just be open.
By the way bro, kulala aje?
Okay, we had a sex.
Like bro mazee. What?
I'm sorry.
Hmm?
Mbona? Why? Just tell me why. Mi nilikufanyia nini? Nilikukosea wapi?
Nothing.
Nilikufanyia nini?
Bro. Yeah. Like bro sasa, hey, story inakaa ngumu. Like hiyo Friday ndo ulikuwa umetoka.
Yeah, nilimwambia naenda kwa my mom.
The same same Friday ukaleta manzi.
The same Friday.
Huyu jamaa anateingi vile amesema.
Not that much.
Eh.
Hata nashangaa, how drunk were you?
So alikuwa anajielewa.
Yeah. Hata umesema ukumbuki.
So, babe, you won't understand me. You're pushing me away, yeah?
Na nikuulize. Juu, did you take advantage nilikuwa nimeenda?
Not really. Huyu dem alikuja. Alikuja tu okay, alikuja kunigotea. Juu ulikuwa umetoka nikamwambia you are not in. Akaniambia anaweza come in. Nikamwambia yeah. Kumbe alikam na Teisa.
Na ulilala huyu demu ulilala naye the same bed yenye unalala na huyu ama ulimchukua wapi?
That situation.
Ni kwa nyumba ya huyu ama nyumba ya nani tena bro? Hmm?
Why do you want me to hurt my wife, my baby?
Just say the truth, damn it.
Mm.
Say the truth.
Really damage. What? I said I'm trying to be honest, but you don't want to understand me.
Ulilala na dem mwingine na unasema you are trying to be honest. Ongea.
Bro, si uongea tu tumalizie kitu.
Okay.
Ilisha happen na sitairudia. Nugget. Na okay.
Sasa hujajibu kitu nimekuuliza. Acha kulenga bro. Lakini nimekuuliza mlilala kwa the same bed yenye huyu analala ama ulimchukua kwingine?
Ili happen kwa kiti.
Kwa kiti ya huyu bado ama kiti ya mtu mwingine?
Yeah, kiti tu ya hiyo room. Juu tulikuwa drunk na ikahappenia tu kwa hiyo kiti. I'm sorry. Come on. Kush, baby, come on.
Babe, yani, yeah, just leave me alone. The same house, pali tunaishi pamoja, ukaleta dem na mkalala na yeye. For real. Na ukasema ni until when?
Hey. Only overnight Friday.
But mko mmeplan kupatana tena, so napasa kujimaliziaje?
Mm-mm.
Ngoja kwanza bro, umesema alitoka siku gani? Juu aliingia Friday akatoka lini?
Alitoka morning Friday, nani Saturday, I mean Saturday morning.
Alitoka morning. Sasa si hapo nimeona alikuwa amesema kwa text anakuja Friday,
Yeah, alikam Friday aka no, juu alikuwa na back on Saturday evening.
toke Sunday.
So inge happen.
So mlikuwa mmeplan vitu zingine.
No. Okay, alikuja evening na venye ili happen akasema hizi back home na akotei.
Na after kurealize ulikuwa umelewa ukifanya hizo madhambi, si ndio?
So yeah.
Ulikuja uka apologize kwa manzi yako ukamwambia nyewe nili.
I know babe wangu akikasirika. Si unajua kitu ya kwanza nilikwambia demu wangu akikasirika, I know how to. Singemwambia immediate. Najua ni sin by the way, you know. Na hiyo kitu ili ni happen yeah, actually ni babe, I'm sorry.
But ungeniambia, najua still mu get angry. But in a while ningekuelewa.
But sasa hakuna mtu mwingine angaisema juu ni mimi na yeye ili happen. So sikuona ina.
Okay, huyu manzi mwenye ulikuwa naye bro, mulitumia protective ama mulienda tu bure bure?
Oh, wow, what?
Sema tu ukweli bro.
Yeah.
Bure bure ama protectives?
Oh,
Hmm?
protections.
Sure, ulikuwa drunk.
Na ulikumbuka aje ukavalia hizo protections kama ulikuwa mlevi bro?
So, yeah, ulikuwa drunk.
For real, I love my girl. So kuna vitu zingine hata kama you are crazy 100%, kuna kabit a lot of mind kanabaki. Yeah.
Bro, hiyo time huko umelewa. Ni ile unajaribu kujitetea lakini sijui nitakwambiaje. Lakini si kwa kufanya hivyo.
After all, okay, after all, nishakuwa open nimekwambia, are you going to forgive me, baby?
One good year. Nimekuintroduce pia kwa my mom.
Ushaambia mama yako hiyo story?
Yeah, niliambia my mom.
Like bro, ni ukweli?
Yeah, it's true.
Niliambia my mom kwa nataka future na msee.
Mhm.
Tumekaa naye for long.
I'm sorry. Okay.
Sasa itakuwaje?
Give me one more chance.
Sasa unaonaje mwanadada, utasamea huyo jamaa ama utafanyaje?
Unajua I'm always moody and I get angry. So it's over.
No, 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 baby, you can't say that. No.
Bro,
No.
Achana na mimi.
No, you can't say that, please. No. No, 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 you can't say that.
Nimesema achana na mimi.
No, you can't say that.
Just let me go.
No,
bro,
Let
no, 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 no,
bro,
me go.
no.
cheki fanya hivi.
No, no, no.
Cheki bro, nikwambie.
No, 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 no. No.
Until I heal, ndo tutaongelea hii story.
No. No, no, no.
Just let me go.
No, don't leave me.
Until I heal, ndo tutaongelea hii story.
No, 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 no.
Nimesema achana na mimi.
No, don't leave me. No.
Can you let me go?
Come on.
Listen. Until I heal, ndo tutaongelea hii story.
Like
For
Mbona nifanyie hivyo?
acha nikwambie mwanadada.
now, it's over.
Ah, mbona nifanyie hivyo Kush? Come on, baby.
Ngoja bro, ngoja bro. Like cheki.
Yeah, no, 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 bro, no.
Hmm?
Mbona nifanyie hivyo?
Cheki, cheki.
It's all about you, bro.
No bro, mi sina shida yote.
No, it's all about you.
Mbona una blame? Why are you blaming him?
No.
Bro,
Amefanya part yake.
Yeah, but hiyo yote imeletwa na nyinyi, bro.
bro, bro, cheki nikwambie.
I want my girl. Talk to her.
Sikia sikia, eh?
No.
Njoo, njoo, njoo niongee na yeye bro.
Talk to her. Whoa.
Hmm?
It's over.
No, you can't say that, baby, please.
It's over.
You know I love you so much.
Like,
Kumbuka penye tumetoka nayo, baby. Come on.
yeah. But still you can cheat on me.
Come on. No, I won't. I won't.
Cheki cheki.
Nitajuaje?
Bro, tulia kwanza kidogo. Like mwanadada. Unajua temptation inakuanga tu normal. Si ni kweli?
No.
Okay, hata kama ni temptation.
Mm.
It was only for those few days.
Mm.
Nimekuwa nikimpea everything, everything, everything.
Mhm.
Kama mi dem, nimefanya my part. Na najua.
Mm.
But na sijawahi cheat on him. Hata mi naweza pata temptation, kweli mi si binadamu.
By the way.
Alafu, but nimeamua ku stay loyal.
Bro, songa karibu nikwambie.
Talk to her, please. No, you can't say that.
Cheki, utafanya hivi, utampea one last chance.
Please.
Nisikize kwanza. Hmm? Siko ubaya. Utampea tu one last chance.
Uone kama ata change.
Okay, can I ask you a question?
Yeah, sure.
Umeenda kwa that time naenda kwa nyumba, uko na hiyo mindset that this is the same seat pali my own boyfriend, my future husband to be, alilala na dem mwingine. Utafeel comfortable?
Bro,
Still uko na hiyo fear, alafu unaniambia nimpe chance, really?
kweli. Like msamehe tu for once.
I really need to heal first, ndio tuongeze mambo. Unajua mood zangu. Hata sahii tukienda tu tukiwa sawa, you know still I'll be angry at you. So I need to help.
Like nikuulize, mnaishi pamoja?
Yeah.
Bro.
Nilihama from my apartment, tukatafuta a bigger apartment, tukaanza kukaa na yeye.
Bro. Sawa, hapo itakuwaje? Bro, hebu jaribu ku apologize vizuri bro.
Yeah. Najua nimekukosea Kush baby. Hata because I don't know even what to say. But you know, mtu hukosea, binadamu hukosea.
Na nikuulize, huyu dem mnasoma UN na yeye, mnasoma hapa na yeye ama kwa shule ingine different? Ama yeye asomi?
Yeye husoma huku.
So labda ako around.
Not really. Yeah. Anakuanga na evening classes.
So unafikiria wakijuana na huyu wako in the same school itakuwaje bro? Wakijuana like anajua huyu na yeye, bro, sasa unaona italeta noma.
Hello baby. Okay. Najua nimekukosea. Calm down. Nichukulie, okay, nichukulie ukijua hadi we one day hauwezi kuwa perfect entire of your life. Sure. One day unaweza kunimistakia na mod hata ni kushinda venye nimefanya mimi, and I will understand you and I will give you a chance because previous umenisamehe.
By the way, unaweza pata umeslide pia wewe.
Yeah, naelewa. But you know it's only, najua sisi ni binadamu na tunapata temptation. But you're trying to be. Hata kama ni kulewa, seriously. I just lack words to tell you.
Okay.
Juu, for real,
Naomba tu nisamehe.
So hata when my mom calls, nashangaa nitamwambiaje. Juu even I lack words.
Don't involve her.
I'll not, siezi.
I am begging you, don't involve her.
Siezi.
Acha tusolve hii story mimi na wewe na unisamehe please, and I promise I won't repeat it again.
Aki msamehe tu juu hadi amekaa tu open kujieleza, like just give him one last chance, akikosa tena so msikiza hadi. Unaonaje? Like msamehe tu.
Sioni ikiwork for real. Juu first nikienda tu kwa hiyo nyumba nione hii ndio the same seat that my own boyfriend alikuwa amelala na hiyo dem.
Hiyo ndio inakuuma zaidi.
Hiyo ndio itaniuma.
Bro, mbona hukuenda hata ka lodging hivi bro?
Juu najua.
Babe, you love me?
Yeah, I love you deeply.
What if, okay, sawa, hutaki kunisamehea. Na what if ukisikia kitu mbaya imenihappenia, how will you feel?
By the way, kama unampenda, ulikuwa unampenda yako yote, si ndio? Si umsamehe tu.
What, okay, so unasema hadi kuniacha. What if tuachane na usikie kitu mbaya imenihappenia, how will you feel?
By the way,
And it's a chance for you to forgive me. How will you feel?
like kitu mbaya, kitu gani mbaya bro unasema?
Because siwezi, always, okay, huwezi kubali ndio mwenye mmemove na yeye almost one year, alafu na few months kushtukia nakwambia it's over, unfortunate tu hivyo.
Eh? Eh.
Unajua pia unaweza fanya kitu yenye au unafaa kufanya.
Eh, bro, eh.
Mi ukweli I'm confused juu tushafikishana kwa wazazi alafu aseme it's over. No, it can't.
Just forgive your man.
Will you be happy if I die?
Bro, acha kuongea mambo na kifo bro.
Will you?
Hii it's like ni msiba umejitakia tu, lakini acha kuongea mambo na kifo bro. Si poa.
Najua ni like you're trying to blackmail me juu najua nakupenda.
Not true. I'm serious. Because you can say you wanna go, yet I love you.
Okay, acha tuone. Nitakukubali in one condition.
Ngoja kwanza bro, kama like anaweza kuforgive, amesema in one condition.
Huyo dem Utamleta kwangu, nataka to meet. Na nataka kuput clear to that girl that you are my own. Sawa. Na fros hapo sitaki kuona hiyo dem tena.
Bro, naona utafanya hivyo?
Sure.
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 Amesema atafanya hivyo.
Okay, kesho. Hii place tu. Ni sawa.
Si amesema ako hii shule. Acha kwanza mfanyie leo jioni in that mpatane mmalizie kitu. Juu obviously mkienda hivi kama mko na haitakuwa poa bro, unaonaje? Si umesema kuna evening classes.
Sawa.
Amekubali. So like umemsamehe.
Ni sawa. But hiyo dem akikuja tuongee and to make everything clear.
Ndio utamsamehe completely.
Yeah.
Lakini for now si at least umemsamehe kiasi. Nitajuaje? Juu sitaki nitoke hapa kama bado hamko fiti. Bro, hebu try to hug your lady tuone akikataa kukuhug tujue kama baada kuna hiyo, si ndio? Please hug him. Bro maze. Madem anakupenda hadi anaweza kuhug hata kama umemkosea walai. Bro, make sure you don't cheat her. Walai usimfanyie hivyo tena. Unafanya mwingine anafeel.
Sorry.
Bro, hebu ongea kitu yenye at least yenye inaweza mfanya abambike like utakuwa hautakuwa unamcheat tena.
Yeah, I promise. Stay cheat. Now I'm going to take good care of you. Be there for you. In every moment, in every situation. I won't let you go or let you down anymore.
Si umeona ame promise. So like I think everything is, tuseme kila kitu at least iko fiti kuliko vile ilikuwa ni aje, si ndio?
Yeah. Yeah, at least iko sawa.
Anyway, maze nawashukuru for your time. Bro, wacha kucheat bro maze.
Yeah. Sure.